Ndiyo, tajiri yangu, habari za wakati huu hapa, dalali wako mwaminifu hapa Bonge kutoka mkoa huu hapa Morogoro. Karibu tena utazame video ya nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa kabisa, bosi wangu. Stay alone, peke yako ndani ya geti. Hiki kibanda ulichokiona hapo ni kieneo chako cha frame. Unaishi peke yako ndani ya geti. Nyumba kubwa nzuri na ya kisasa, inafaa kwa wale watu wenye mafamili fulani hivi makubwa makubwa. Lakini usijali, hata mwenye familia ndogo inakufaa. Nyumba ya vyumba vinne, vyumba viwili vyote master. Lakini kabla ya kuingia ndani, tajiri yangu, nitakuzungusha kila kona na kila pande ya nyumba. Hizi hapa ni toilet public za nje. Hiki ni kibaraza cha nje cha nyumba yetu nzuri na ya kisasa, tajiri yangu. Ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala. Kumlaza. Vyumba vinne vya kulala, viwili master, sebure, dining, jiko, store, public toilet. Hiki ni kibaraza chetu cha mlango wa mbele. Sasa tunaingia ndani ili tuitazame nyumba yetu hii hapa. Wale wapenzi wa nyumba zenye sebule kubwa, basi hii hapa inawafaa vizuri sana. Hii unaoitazama kwa hivi sasa, tajiri yangu, ni sebule yetu. Sebule kubwa nzuri na ya kisasa. Dining yetu hiyo hapo, dining nayo nzuri kubwa na ya kisasa. Kwenye dining hapa lakini kuna vingazi hivi muone. Unataka kuingia hapa mnapanda moja mbili. Dining yetu ndio hiyo hapo. Kushoto hapa kuna chumba cha kwanza. Nilikwambia nyumba ya vyumba vinne. Chumba cha kwanza hiki hapa, tajiri yangu, unachokitazama. Nyumba ya vyumba vinne vya kulala. Vyumba viwili master. Nitakuonyesha kwa haraka haraka, wewe angalia tu ukubwa na uzuri wa nyumba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya watu sitachukua engo zote. Jiko kubwa zuri la kisasa, sehemu ya kuoshea vyombo. Huu ni mlango kutokea kibaraza cha nyuma. Hebu ngoja tufungue kabisa tuuone. Jiko ndo hilo hapo. Tufungue mlango. Huu ndo mlango kutokea kibaraza cha nyuma. Kitoka hapa unaikaa zako hapa, unachambua mchicha. Ukimaliza kuchambua mchicha, unaweka kwa ndani hapo, unapika mchicha, unapika mchicha, unapika bado kwa jiko. Vyumba vinne vya kulala. Hii ni kodo sasa. Kushoto kwangu hapa kuna kaji store ambako kapo karibu kabisa na jiko. Vyumba vinne vya kulala. Chumba cha pili hiki hapa. Katika zile master mbili, hii ni master room ya kwanza. Master bedroom ya kwanza hiyo hapo. Kubwa nzuri ya kisasa. Sasa hii ndio inakuwa ya mlipa kodi. Master bedroom ya kwanza hiyo hapo, tajiri yangu, kama unavyoitazama. Choo kizuri cha kisasa. Shilingi 350,000 kwa mwezi. Nyumba ya vyumba vinne, vyumba viwili master. Master bedroom ya pili hiyo hapo. Master ndio hiyo. Nilikwambia kuna baadhi ya vitu havijatolewa. Kwa hiyo nitachukua video kiupande upande hivyo hivyo. Lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba tajiri yangu unapata. Na nikwambia na nyumba ya vyumba vinne unataka kuiona. Bafu na choo hiki hapa. Ngoja tuone choo bwana. Ngoja nifungue kabisa ukiona choo hiki hapa. Hivi ni public toilet za ndani. Kuna public toilet za ndani na za nje. Chumba cha tatu hiki hapa. Kikubwa na kizuri. Vyumba vyote vina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Unaishi peke yako ndani ya geti. Stay alone, peke yako ndani ya geti. Shilingi 350,000 kwa mwezi. Nyumba hii tajiri yangu iko hapa Morogoro mjini, maeneo ya Kihonda, Mazimbu Road, Transformer Road. Kutoka kwenye nyumba mpaka sehemu ya kupandia usafiri wa bajaji ni dakika moja tu kasoro. Sebule kubwa, nyumba kubwa nzuri ya kisasa, unaishi peke yako, ina nafasi kubwa, unaweza kufuga na ukafanya vitu vingine vya, unaweza kupanda hata mboga mboga.
Chini imetiwa jiwe badala ya paving imetiwa jiwe. Tajiri yangu, karibu sana ulipie nyumba hii nzuri na ya kisasa, uishi sehemu nzuri wewe na familia yako. Vyumba vinne, viwili master, sebule, dining, jiko pamoja na frame.